Mambo zenu guys, ni mimi tena Boss Lady kama Boss Lady, nimekuja na kitu kipya. Kuna msanii mpya ambaye amekuja hapa Sweden, ni mrembo sana, ni mzuri. I appreciate her. Subiri tumkaribishe, tuje tusikie mawili matatu kutoka kwake.
Kwa location tuteki picha, tukiposti waone, macho ya watoke.
Kama nilivyowaambia awali, nimemleta hapa msanii wetu mpya. Atakuja kujitambulisha majina yake mwenyewe ili mumjue na mumfahamu. Dada, mambo?
Poa,
Wa hali gani?
niko bie kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa XUUH TZ.
Wow, unaishi wapi? Umetokea wapi na kwa sasa hivi unaishi wapi?
Natokea Tanzania, mkoa wa Kigoma.
Ah.
Kwa sasa nipo Eliunga.
Eliunga ni sehemu gani hapa Sweden? Kwa hiyo city gani?
Göteborg, sehemu inayokaa Eliunga.
Haya, poa dada Sue. Kwa sasa hivi hapa Sweden unajishughulisha na kazi gani?
Ni msanii, yaani nashughulika na kazi ya usanii.
Kwa hiyo hauna kazi yoyote hapa Sweden?
Hapana,
Hausomi?
hapana.
Okay, dada Sue, kwa nini usomi?
Kwa sababu bado mpya, niseme sina muda hapa Sweden na kama miezi miwili hivi.
Wow, miezi miwili, okay. Asa kwenye game yako ya mziki, umeanza lini?
Na muda kidogo, na kama kitu cha miaka 4 hivi.
Wow, miaka 4. Kwenye miaka 4, kipi ulichokifanya kwenye mziki wako ama ni ngoma ngapi umeshatoka kwenye mziki wako?
Nyimbo zipo nyingi nyingi kidogo, kwa sijaanzia hapa Sweden, niseme sijaanza kuimba hapa. Nadhani umeniuliza kwamba nimetokea, nimekwambia nimetoka Tanzania, kwa hiyo muziki wangu nimeanzia Tanzania.
Okay, vizuri. Hapa Sweden, umeonaje hali ya mziki, maana mziki wako utafika mbali au unaonaje? Au future baadaye kwenye mziki wako?
Ya muziki utaenda, yani naona tu utafika mbali cause kwa yani kwa mna maneno ya tunaposikia chini kwamba wasanii hakuna, wasanii wachache. Cause yani mimi kama ndio nimekuja hapa, kama mimi ndo wa kwanza msanii wa kike hapa. Ninaposikia wasanii wa kiume hapa. Kwa mimi niko naona muziki wangu utaenda poa kwa sababu huko Tanzania nimetoka, nimeacha mashabiki na pia hapa watu washaanza kunifahamu fahamu, kwa naona muziki wangu utaenda poa.
Wow, hapo ni vizuri zaidi. Sasa unavyoona maisha ya hapa Sweden, gisi yanaendelea ama gisi ulikuwa kule Tanzania ulikuwa unasikia maisha ya Sweden na kipindi unafika hapa umeyaonaje? Kuna tofauti gani kipindi uko kule Tanzania ulikuwa unasikia Sweden iko hivi afu unafika hapa unakuja ni kitu gani ulichokiona ni kia uongo ambacho walikuwa wanaongea watu kule?
Kusema kweli Sweden ni nzuri. Nimeipenda. Yaani tuseme tu iko poa tofauti na sehemu nilipotoka.
Wow. Sasa kuna baadhi ya watu wapo kule Tanzania wamekataa kuja Sweden kwa sababu sijui wanasema Sweden ni pabaya, Sweden ya watu hawana hela, sijui Sweden ni watu wanasoma tu. Wewe kwako wewe kama wewe unaichukuliaje hiyo?
Yaani kuhusu hivyo kusema kweli au yani sio hata niweke kwenye kundi gani, sijui niseme hawana akili, sijui niseme vipi, kwa sababu watu wa Tanzania wamekalishwa kitu kimoja. Yaani washakalili kwamba Marekani ndio kuna hela, Marekani ndio kuna kazi, Marekani ndio kuna nini. Wanapadharau Sweden, wanasema Sweden hakuna hela, mara sijui hivi. Yaani sijui niseme, yaani wanakosa akili kwa sababu sehemu walikuwepo kuna maisha magumu. Wanakataa kuja Ulaya, washaona kwamba sehemu ya Ulaya kunakuwa na maisha magumu.
Wow, hapo ni vizuri. Nilikuwa nataka kujua uko kwenye mahusiano au?
No.
Why?
Sipo kwenye mahusiano niseme.
Kwa hiyo uko single. Valentine Day unaipangiaje?
Itaenda hivyo tu kwangu.
Wow. Okay. Sasa dada Sue, una miezi miwili hapa Sweden. Kuna wasanii wote ambao ushakutana nao ama kuna watu wowote wale wanaokusupport kupitiana na muziki wako au toka ufike hapa hiyo miezi miwili umeshatoa ngoma yoyote ile?
Yeah, nishatoa ngoma. Na nimefika hapa nimekutana na sijui niseme, sijui yani niseme baadhi, niseme nimekutana na msanii. Na nahisi anafahamika hapa Sweden. Ndio nilikutana naye, but nilipokutana naye tukatambulishana, akanielekeza kila kitu cha hapa, jinsi usanii unavyokuaga, yani kila kitu ndo anasupport, yani niseme watu mashabiki, yani niseme mashabiki wa hapa, niseme watu wa hapa Sweden wanifahamu fahamu.
Okay, vizuri. Na huyo msanii ni msanii gani huyo?
Nadhani anajulikana, anaitwa Sweden Boy.
Okay, Sweden Boy. Kati yako wewe na Sweden Boy, una uko mbele, unaona mziki wenu utakuwaje? Itakuwa ni kama vile mtakuwa nashindishana au mtafanya kazi kwa pamoja?
Yaani sio nisemaje. Kwa jinsi tunavyoona, kwa sababu Sweden Boy so bosi wangu, so nani yangu, kwa sababu ni msanii kama mimi tu. So Anisimamia, sema kama ananisupport tu imradi kwa sababu mimi ni mpya. Ushaona? Kwa hiyo ananisupport tu imradi na mimi niende, kwa sababu na yeye pia anapenda muziki wa Sweden uende mbele. Kwa hiyo ananisupport na mimi watu wanijue waone yeye kweli Sweden kuna msanii.
Okay, hapo ni vizuri sana. Una future gani kuhusu mziki wako wewe kama wewe, kama Sue, kama Sue?
Muziki wangu, yani niseme kwa jinsi ninavyojiona na kwa jinsi ninavyofanya muziki wangu, yani nauonea mbali sana.
Wow.
Sana.
Okay. Sasa dada Sue, kama dada Sue, ume experience nini kwenye hii miezi miwili ambayo umeishi hapa Sweden?
Yaani niseme kwa changamoto hapa Sweden, kusema kweli sijapata changamoto yoyote kwa sababu nilipofika hapa Sweden nilianza kufuatilia muziki hapa Sweden, nikakutana na Sweden Boy akanielekeza muziki hapa tuseme Sweden inapokuwepo, akaniambia uwe hivi, inabidi uwe hivi ndo utaenda vizuri hapa Sweden. So kwa sasa yani sijakuwa na changamoto yoyote.
Okay. Haujapata changamoto yoyote watu kwa kuongelea kuhusu wewe na Sweden Boy like kufanya kazi pamoja?
Nishai kusikia fununu fununu ila sijui. Watu wanahisiki vibaya ila si yani sijathibitisha kabisa kwamba sijawahi kumsikia mtu kabisa amekaa ananiongezea kuongelea, ila nishasikia fununu fununu chini chini.
Kama fununu gani vile?
Hizo za watu kunisema sema tu labda labda anamsimamia nini, baadaye sasa ikatokea mambo mengine hivyo yani.
Okay, mambo mengine. Sasa hapa Sweden ushapata msimamizi wowote wa kusimamia kuhusu muziki wako?
Hapana.
Kwa hiyo unajitegemea wewe kama wewe.
Kwanza mimi nimetoka Tanzania, nilikuwa kuna mtu ananisimamia. So hadi nipo huku pia yeye ndo ananisimamia. Kwa nikirekodi nyimbo huku, yani nikifanya vitu vyangu mfano naingia studio na rekodi nyimbo huku namtumia yeye kule, yeye kule ndo anatengeneza kila kitu, yani kila kitu anaweka sawa.
Sue kama Sue, una marafiki wangapi hapa Sweden ambao umeshapata hiki kipindi cha miezi miwili ambayo umeishi hapa Sweden?
Marafiki ni wengi.
Kama vile?
Kitu kama 50 hivi.
Dada, naona uko mchangamfu sana. Au ndo we ni mpole au kwa sababu wa marafiki 20 kwa miezi miwili?
Kawaida kwa sababu mimi ni msanii na ukiwa msanii yani useme kila mtu atatamani kuwa na wewe.
Umesema okay, dada Sue, umesema umetoa ngoma kwenye miezi miwili ambayo umefika hapa Sweden umeshatoa ngoma. Changamoto gani umeiona kwenye studio za hapa kwetu Göteborg?
Kusema kweli yani seme hizo ngoma ambazo nimetoa au seme ambao kwa sababu kuna ngoma ambayo niliachia seme kama sasa hivi kama ina wiki 3 hivi kama sikosei huko YouTube. Yaani hiyo ngoma niliachia nimerekodi Afrika, nikashoot kila kitu, nilipofika huko ndo ikapostiwa. Na kuna nyimbo nyingine mpya. Yaani seme niliacha na rekodi kule nyimbo. Ushaona? Ehe, nilipofika saa huku ndo kulifanyia challenge nini, kwa hiyo kule katengeneza kila kitu na majuzi juzi ndo nimetoka kushuti. Kwa hiyo hivi soon tu pia itakuwa mtandaoni.
Soon itakuwa mtandaoni muziki. Sasa kwa hiyo toka ufike hapo hujawahi enda studio yoyote ile au hujawahi kuulizia studio iko wapi?
Kuhusu kwenda studio bado, ila kuhusu kuulizia kwa sababu nimekwambia tangia nifike hapa nilifuatilia vitu vya hapa, ma studio, manini, yaani sema niliulizia kila kitu vya hapa. So kuhusu kurekodi hapa bado, ila soon tu baada ya kuposti hii nitaenda kurekodi na mambo yatakuwa sawa.
Kwa hiyo tutarajie siku gani ngoma inatoka?
Kuna ngoma ambayo nimetoka kushuti majuzi juzi hapa ndo nitaachia, afu nikitoka hapo nitarekodi nyingine pia itatoka.
Hiyo ambayo umetoka kushuti juzi juzi. Maana wewe tutarajie ni ya Valentine Day, itatoka kabla Valentine Day ama itatoka Valentine Day imepita?
Kabla, yani hizi siku mbili hizi.
Kwa hiyo tusubirie kwa makini ngoma inatoka, ngoma yetu. Au sio?
Yeah.
Dada Sue, unaweza ukatupatia kionjo kidogo cha muziki wako ambao unaifanyia promo kwa TikTok? Kwa sababu nasikia ni nzuri, unaweza tusaidia ukatupa kionjo kidogo?
Yeah, inawezekana.
Ah.
Mi chochote nitakula, wala siwezi kususa. Tupande treni twende Kigoma, tukale migebuka. Unipeleke Zanzibar, kwa location tuteki picha. Tukiposti waone, macho ya watoke, waishike, tuwashikishe. Wanatuchukia, tunawashikisha. We baba, ola la la, ola aya, o aya, aya, aya. Hapo.
Vizuri vizuri sana dada yetu Dasu, msanii wetu wa kike, msanii wetu wa kwanza wa kike. Sweden hakuna wasanii, Sweden hakuna wasanii, wasanii ni wachache sana, na huyu ndio msanii wa kwanza Sweden nzima kuwa msanii wa kike. Karibu sana, tunakaribisha. Tutaendelea kusupport guys, muwe msupport Dada Xuu kwa majina yake TikTok, Instagram, YouTube ni Dada Xuu TZ. Mnaweza mkamfollow, mkamsubscribe guys, anaimba vizuri na sauti nzuri kama ya Ruby. Kama mnamjua Ruby, mtoto sauti inatoka nyoka pangoni guys. Karibuni tumsupport dada yetu. Nini ambacho unaweza kuwaambia mashabiki zako?
Kitu ambacho napenda kuambia, cha kwanza nawapenda sana. Pia wasikose kunifuatilia katika mitandao yangu ya jamii, mitandao yote kwa jina, yani kuanzia YouTube, Instagram, TikTok hadi Facebook pia nipo. Ukiandika XUUH TZ unanipata. Kwa hiyo wasikose waende wakanifollow TikTok, wakasubscribe channel yangu ya YouTube, yani wasikose kunifuatilia. Pia wasisahau kufuatilia TV ya Power TV, ndio itakuwa na vitu vyote kuhusu mimi, yani udabu udabu wote kuhusu mimi mtakuwa unaupata hapo. Wasikose kufuatilia kabisa.
Asante sana guys, kama nilivyowaambia tulikuwa na msanii wetu mpya anaitwa Xuu TZ. Ni msanii mpya wa kike ambaye ametokea kuja hapa Sweden. Guys, karibuni tumsupport ndugu yetu, tumshow love. Ni msanii mzuri, ana sauti nzuri, anajua kuimba. Mimi kama mimi sijawahi kuona msanii kwenye wasanii wote hapa Sweden, sijawahi kuona msanii anajua kuimba kama Xuu. Mimi mwenyewe nimefanya challenge ya muziki yake guys. Tunataka challenge wa kike wa kiume, tufanye challenge guys. Mziki unakuja, mziki utatoka kabla ya Valentine Day. Kwa hiyo ni mziki wa mahaba mahaba fulani hivi. Kama una mpenzi wako guys, tufanye challenge, tumtumie ni box atawaposti. Iko na Instagram, TikTok, Facebook, mitandao yote ya kijamii iko nayo guys. Karibu. Thank you so much guys kwa kutufuatilia kwenye channel yetu ya Power TV. Nyuma ya kamera niko na Moses kama Moses guys. Asante sana na msahau kusubscribe, kulike and kucomment. Na msahau tuna channel yetu Instagram na Facebook. Guys, ukiandika Power TV utatukuta kule, utamkuta Boss Lady pale, mwanamke mzuri anayejiamini, Boss Lady kama Boss Lady. Napatikana Etebori. Karibuni tena pia. Bye. Thank you guys.